Na hatimaye vijana chipukizi kutoka shule ya kandanda ya Syokimau wamepokea mafunzo kutoka kwa kocha Dan Wright anayewafunza chipukizi wa klabu ya Brentford iliyo katika ligi ya daraja la pili nchini Uingereza. Wright ambaye amekuwa nchini kwa muda wa wiki moja sasa ameridhishwa na talanta alizoziona na anasema kuwa Kenya ina uwezo wa kutoa wachezaji mahiri endapo kutakuwa na mikakati muafaka ya kukuza vipaji hivyo. Timu hiyo ya mafunzo iliyoanzishwa mnamo mwaka 2010 inaongozwa na aliyekuwa mchezaji wa Harambee Stars Morris Sunguti ambaye aliwahi kuchezea vilabu kama vile Tusker, AFC Leopards na hata vile vilabu vya ughaibuni. Vijana zaidi ya 30 walio na umri wa miaka kuanzia miaka 8 wanapitia mafunzo hayo.
The academy structure in England is a million miles away from this. At Brentford we have boys that go to the school, and the football club is at the school, so we have an indoor training facility. We have 10 outfield pitches, and the boys has a real pathway from when they come in at under 6 or under 7 all the way through to 18s, 21s and first team. So I think that's the biggest challenge, with the facilities and the infrastructure to get them from here, this age group, all the way through to professional.
We have a long-term project with this academy. Like I said, right now we have a kid who is going to Form 1 now. We also have some contacts where I played in Sweden and other countries. When a kid finishes Form 4 and is really talented in football, we have some clubs that will talk to them and maybe can go there and try his luck.
It was a nice experience to be trained by a coach from another country, and I am happy. Yeah.